Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa moyo wa dhati kabisa nipongeze kamati ya Maliasili na Utalii. Imefanya kazi ya kibunge. Imetusaidia kazi. Wajibu wetu wa bunge hili kuiheshimisha kamati ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza kwenye taarifa ya kamati ukurasa wa 33, ongezeko la bajeti kwa Wizara ya Maliasili na Utalii bilioni 19. Bilioni 5 iende kwenye miradi ya maendeleo. Bilioni 14 OC, maombi ya hovyo ambayo bunge hili tusikubali kuyapitisha. Maombi ya matumizi mabaya ya fedha za umma. Maombi ya kifisadi, maombi ya anasa. Mnaleta maombi kama haya. Kuna taasisi chini ya wizara hii haina ofisi. Mnatuletea maombi kama haya ya kwenda kuzurura. Kuna taasisi chini ya wizara hii ina madeni. Mnatuletea maombi kama haya. Kwenye hotuba ya waziri ametenga bilioni 2 kwenda kulipa wananchi fidia walioathiriwa na tembo. Mnatuletea maombi kama haya. Tumetoka kwenye bajeti ya maji, mmepunguza pesa za wananchi kutopata maji. Mnatuletea maombi kama haya kwenda kwenye UC. Jana hapa bajeti ya ujenzi ilikuwa hatari, barabara zimeharibika huko, wananchi wanashindwa kupita. Tunataka bunge kama ili tupitishe anasa hizi. Hizi? No. Hapana. Hizi pesa za walipa kodi zitalindwa zikafanye mambo ya msingi katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati naangalia hapa hii wizara, bodi ya utalii imejenga kituo kizuri kabisa cha kutangaza utalii kidigitali. Imetumia bilioni 1. Huu mwezi wa 20 hakitumiki. Hakitumiki. Alafu kuna watu wenyewe wanataka kwenda kuzurura tu huko. Wenye kazi yao hapa ya kutangaza utalii mnawanyima hela. Haya kamati wamewaambia huko tangu mwaka jana hamsikii. Kwenye ripoti ya CAG ameandika aibu. Miaka miwili kituo kimekamilika, mmeshindwa kuipa milioni 228 kwa ajili ya kuanza kazi. Mnategemea tu Mama Samia na royal tour yake, nyinyi mnashindwa kutimiza majibu yenu ya msingi. Alafu mnataka tufikie idadi ya milioni 5 ya watalii katika taifa letu kwa mambo haya ya hovyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kuruhusu hii. Mwaka jana bodi ya utalii imetengewa bilioni 4, hawajaipa yote. Wamewapa bilioni 3, wanatuletea huku maombi ya bilioni 14 ya anasa, huku vitu vya msingi vya kuongeza utalii, serikali yetu, nchi yetu ipate mapato, mnashindwa kupeleka pesa huku, mnatuomba bilioni 14 sisi ya usi huko. Hii si sawa. Hili ni bunge la wananchi, tufanye kazi ya wananchi. Mnatenga bilioni 2, watu huko wamekatwa miguu na tembo wenu, hamwalipi fidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuja Nyatwali. Nakuja Nyatwali, kata ya Nyatwali yenye mitaa mitatu, Tamau, Serengeti na Nyatwali, iliyoko jimbo la Bunda mjini, mkoa wa Mara. Hatukuzaliwa mkoa wa Mara kwa bahati mbaya. Sikuzaliwa Bunda mjini kwa bahati mbaya. Nimezaliwa kutetea haki za wananchi mnaowanyanyasa wananchi wa Nyatwali. Aibu serikali kwenda kutaka kupora ardhi kwa dhuluma ili tembo wapite. Hatukatai, tutawaachia ardhi, lakini hatutaki muache wananchi wa Nyatwali na umaskini wa kutupa. Kuna kaya 1200, kuna wakazi 13,000. Mmefanya nani tathmini miaka miwili, Mmewaacha na umaskini kule, mnataka kwenda kuwatoa kwa square mita 4490, square mita 490 ardhi ambayo ni lango kuu la kuingia Serengeti. Maeneo ya jirani kwenye halmashauri ya mji wa Bunda wametangaza square mita moja inauzwa shilingi kuanzia 2200 mpaka 5000. Mnawachukua ardhi yao wao maskini, mnawalipa 470 shilingi. Hata hela ya koka ni ndogo, kubwa kuliko ardhi yetu ya Bunda. Wananchi mwache kwenye umaskini, mmewafanyia tathmini, hawawezi kufanya maendelezo yoyote. Nyumba zimechakaa, wakataza kujenga. Zaidi ya familia 300 zinakaa zinalala nje. Yamepita mafuriko, wengine mmewasaidia. Watu kule wanakaa juu ya bati kwa sababu mnataka kutoa ardhi yao. Mmefanya tathmini, hamjawaandalia pa kwenda, mnataka kuwaondoa kwa gharama ndogo kwa ajili ya tembo. Sawa, mnawapeleka wapi? Tumewakusikia hapo sijui wapi huko, mmewajengea nyumba, mmewafanyia nini? Wale hata pa kuwapeleka mwambi. Eneo mnawapa square mita 470. Waende wakanunua ardhi kwa 5000. Waende wakanunua ardhi kwa 2200. Kwa nini mnataka kunyanyasa wananchi maskini? Why? Why? Mheshimiwa Mwenyekiti, hili halitakubalika. Wananchi wale wako kama kwenye kisiwa, alafu mnaenda kuwatishatisha, na wamesema hawataki ziara za viongozi tena kwenda kuwatumia kisiasa. Wanataka mwalipe pesa kwa hadhi na thamani ya ardhi yao. Leo hawajui hatima yao. Tunaanza daftari ya kuandikisha kupiga kura. Wanaenda wapi? Wakose haki yao ya kupiga kura. Mtawapeleka wapi? Hili halitakubalika. Fidia ya tembo, halmashauri ya mji wa Bunda tu wamefanyiwa tathmini. Halmashauri ya mji wa Bunda 2021 zaidi ya wananchi 1200 mpaka leo hamjawalipa fidia. Alafu mnataka tuwapitishie bilioni 14 hapa kwenda kuzurura. Si hatuwezi kukubali. Hao tangu 2021 wanadai. Sasa leo mfugaji akosee kidogo tu, hatusemi waingie kwenye mifugo, akosee kidogo tu aingie kwenye mifugo, milioni 1 akichelewa mnaenda kuuza tembo akiingia kwenye hifadhi. Hili hatuwezi kukubali. Tulipeni fidia. Mpaka sasa hivi jumla ya wananchi 2000 wanadai, waliofanyiwa tathmini ni hao 1200 na 1008. Bado hamjawafanyia tathmini. Hamjawaingiza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.